And for posterity.
Alipokuwa anakamilisha hoja za ruwaza yake mpya ya kumbukumbu, Rais Uhuru Kenyatta alitaja utulivu wa kisiasa nchini na akafafanua kwa mapana na marefu azimio lake kwenye nguzo hii. Baadhi ya Wakenya wanahoji kwamba ilikuwa ni mbinu yake ya kuweka mizizi ya BBI katika miradi kuu ya serikali, ilhali kuna wale wanaosema muda umewadia wa karata zote za kisiasa kuanikwa mezani ili kukabiliana kisiasa na migawanyiko na chuki. Rais amegonga ndipo au la? Duncan Khaemba ameangazia hoja hiyo.
We must endeavor to pursue political stabilization by any means necessary.
Kile ambacho Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anaangazia ni tandabelua lililogubika taifa hapo awali baada ya uchaguzi mkuu na kusababisha vifo, uharibifu wa mali, migawanyiko na utengano nchini kama chaguzi za mwaka 2007 na mwaka 2017. Maradhi mabaya anayolenga kuyatibu anapojiandaa kuweka chini mikoba ya uongozi.
We cannot engage in political stabilization if we continue to live in political denial.
Ni kana kwamba rais anajitahidi kuhakikisha BBI inakita mizizi kikatiba ndiposa mizimu ya michafuko na migawanyiko iweze kuangamizwa. Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed, mmoja wa wenye kusukuma mswada wa BBI, anasema rais anajaribu kutakasa madhila ya utawala wake tangu mwaka 2013 yaliyofanikishwa na mfumo ulioko sasa wa serikali.
It was a duopoly kind of leadership, two people leadership. So there was a lot of feeling of exclusion in the sense that even them, they didn't do very well in their first term. Most of the appointments were basically coming from their regions. Even them, they didn't see that far to include everyone. For that reason, BBI now intends to address that problem, having seen what happened the last 8 years, having seen the divisive election that we had in 2017, based on the feelings of many parts of the country, feeling left out in the formation of government.
Kuna wanaouliza, je, BBI inapania kuleta vipi utulivu wa kisiasa bali na kuongeza nyadhifa za uongozi kwa wachache?
Kenyans are fighting over two issues mainly. They are fighting over political power and resources. What is BBI trying to do? It's trying to create a space for people to come together and form a government that is broad-based in terms of inclusion. And secondly, the other issue they fight over is resources. BBI is trying to devolve as much resources as possible to the countryside, because they are making it constitutionally, an obligation in the constitution that 35% must be devolved. Now it is whimsical.
Naibu Rais William Ruto amepinga mjadala huu na kuonekana kutofautiana na rais.
Wanatuambia ati wataungana kule Nairobi, ati viongozi wa makabila watatupangia serikali ambayo itashughulikia mambo ya viongozi wa makabila. Mimi nawaambia safari hii hatuwezi kukubali serikali imepengwa kwa misingi ya makabila.
I want to invite them to upgrade their status from being politicians to being leaders. Politicians are too often obsessed with personal gain, but it is our national pain that should disturb them.
Siasa ya 2022 hatutauziwa tena mambo ya ukabila.
And as for all of us, the political elite of this country, if we are going to continue to remain short-termist and self-serving, the consequence of our choices will become a permanent burden on our people.
Siku za hivi karibuni, Rais Kenyatta ameonekana kujaribu kuwaleta pamoja vigogo wa kisiasa nchini, hatua inamfanya naibu wake kutafsiri kuwa ni kikosi cha wapinzani wake kunyakua urais. Duncan Khaemba, KTN News.
Huku Kenya ikijiandaa kukabiliana na